Refa mpaka wauane. We Frenki unazurura huko nini Frenki, namba gani hiyo? Twende twende Frenki, kimbia mbele. Haya, kimbia hiyo hapo. Na?
Wewe mfupi mfupi.
Eh.
Wewe mfupi mfupi.
We Frenki ndo madudu gani unacheza hayo? Utajiona huko. Sasa nataka nikuchukue.
Wewe kibabage unazingua. Wewe kibabage. Eh, hamna kipa. Wewe limejua hamna kipa.
Yes, hii ni Super League ambayo imeandaliwa na Idara ya Vijana Taifa 2025. Leo ikiwa ni siku ya pili toka Super League ilipoanza. Hapa tuko na Poli Mbezi Beach. Niko na timu mbili tofauti ambazo zimetoka kufanya mechi yao imemalizika hivi karibuni, nitaenda kuongea nao ili muweze kuwasikia. Tuko na timu kutoka TAG Mbezi Beach, lakini pia tuko na ambayo inatoka pale TAG Magomeni. Nitaenda kuongea na moja moja, ungana na mimi. Bana, habari gani?
Salama salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Richard Emilian, ni kijana kutokea TAG Mbezi Beach.
Sawa. Sawa. Bana, unawaambiaje watu ambao wanaendelea kucheki hii bonanza ambayo inaendelea na ambao hawajaweza kufika, wape neno moja.
Bonanza ni la moto sana. Kwa hiyo kama ulikuwa hujafika na ulikuwa umebanwabanwa, jitahidi kwamba hayo mambo yaliyokubana ya naniliu kidogo, ila ligi inaendelea vizuri sana na ligi ni ya moto sana, vijana ni wa moto sana.
Yeah.
Sikutegemea kama vijana tunaupiga sana mpira hivi wa makanisani, ila ya ligi ni ya moto sana.
Mnajionaje nyewe kwenye ushindi hapo bonanza linavyoendelea?
Tutachukua kwa maana matokeo tumeyaona. Of course hatukupata muda mwingi sana wa mazoezi kama unavyojua vijana wa makanisani, lakini tunaamini kadri siku zinavyozidi kwenda ushindi tunao.
Sawa, nyewe mlikuwa nyumbani, lakini moja ya bonanza hili ambalo limeweka mbele ni kuhubiri Injili. Vipi, mmefanikiwa kuhubiri Injili katika bonanza leo?
Ya, tulifanikiwa kuhubiri Injili. Ya, tulifanikiwa kuhubiri Injili.
Sawa sawa. Bana, huyo kama ulivyosikia ametokea TAG Mbezi Beach, amejieleza kama ulivyosikia. Tunaenda kuongea na ambaye ametokea TAG Magomeni. Habari gani bana?
Salama kabisa mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Vipi mechi ilikuwaje?
Awali ya yote tunamshukuru Mungu, tumepambana vile tunavyoweza, hatuna mazoezi, tumecheza kwa imani, lakini tunamshukuru Mungu.
Vipi mchezo ulikuwa fair au kuna sehemu umeona haujaenda sawa?
Tunamshukuru Mungu, mchezo ulikuwa fair kabisa, refa akachezesha vizuri, wachezaji pia tumepambana, timu pinzani pia nao wamepambana na sisi tumepambana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, Mungu ni mwema.
Sawa. Kwenye ushindi mnajionaje kutoka TAG Magomeni pale? Mko kwenye kinyang'anyiro au mnaona mnaenda kushinda?
Yaani sisi tuna imani tunachukua kombe.
Mna imani hivyo?
Kulingana na timu yetu inavyojisuka, tuna imani kombe tunachukua.
Sawa sawa. Bana, imemalizika hapa katika uwanja.